Kaka Blaza, ni aje?
What's up? Ndio tuna recover.
He?
Vitu watu walituonyesha si vitu za kawaida.
Guys, mimi bado I am still recovering.
I'm still tired as well.
Guys, tuliwaambia mkuje Habanos na mkakuja ukweli.
Na mkakuja ukweli. Seriously.
He?
I think hata tungejaza Super Metro tatu.
Zingejaa, zingejaa. Nyinyi si wa kuchezewa by the way.
Hapo tuli. We will never dare you again.
Thank you. We will never dare you again, but we will dare you again very soon.
Na wengine wenye walipanda meza, tuko na footage.
Tuko na video zenu nyinyi wote. Mtu ajaribu kuniongelesha vibaya kwa comments aone.
Wenye waliekelea mguu moja kwa kiti
Tuko na zote.
wakatikisa mwili.
We have all of them.
We have all of them, but
Wenye walikuwa wanataka kupanda.
panda meza.
Panda meza.
But hey guys, we are so grateful maze.
Panda shuka za kimaisha.
It was such an amazing event.
We are so happy. Tukiweza kuweka a bit of footage hapa na pale tutawekelea at least muone tu B-roll kidogo.
Yeah. Keki nayo mlikula. Mi nilitani hivi kugeuka, hakuna.
Keki imeisha. Kwani mlikuwa mmekuja kula keki ama
Let's go, let's go. Park&Vibez, happy birthday we there. Let's go. Show them, show them. Nicer. Park&Vibez, one time this way. How many love Amapiano tonight? Ready for never, never, never. Oh, yo, yo. Say what? Shisha, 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 shisha. Desire. Hoble, hoble, hoble.
mbona mlikula keki mingi hivyo?
Hey, lakini mafans wetu wanakimbiza tequila. Mi kuna meza nilienda, siwezi rudi kwa hiyo meza tena. Sitaki kutaja jina lakini
Wale walikuwa pale juu.
wenye walikuwa hapo nyuma, that is a dangerous group.
Hey.
But thank you guys for coming. Na the most amazing thing was the number of people who were wearing our t-shirts. The brand, yani it was so amazing.
Yes. Yes.
It was so evident pale kuna kitu inaendelea.
Yes.
So big up.
Hata DJ alishindwa kunyamaza, ilibidi tu ashinde akisema kuna watu tunaona wanaitwa Park and Vibes.
Exactly. So then tutafikiria day event.
Asanteni sana.
Unajua kuna watu wako na familia nini nini.
Nimeulizwa hiyo swali mara mingi sana.
Yeah.
So sasa watu wa mchana
Tutawaundia event. Tunaenda Karura tutembee.
mchana sako
Tutaenda Karura tutembee, walk as we talk.
tuende tupige ka walk tukiongea, walk and talk.
Yes. Walk and talk.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, how have you been, huh?
Sasa nimekuwa salama kabisa.
Talk to me.
Juzi karibu nipigwe juu yako.
Na nani? Kwa nini tena?
Kuna rafiki yako anaitwa Alex.
Hot air.
Tulipatana na yeye mahali tukiketi chini kukula kanyama.
Anataka nini tena?
Mimi nilikuwa nimeenda shughuli zangu, nikaona
Alipona mkono. Unajua alikuwa amevunjika mkono.
nikasikia niko njaa kidogo, nikaingia njaa ya chakula cha tumbo.
Njaa gani? Oh, unajua hii lazima uspecify siku hizi.
Chakula cha tumbo. Nikasikia njaa kidogo, nikaamua niingie mahali nishike kanyama. Lo and behold, nani napata ameketi pale?
Aha. Kijana mjeuri.
Kijana mjeuri Aleki.
How is he doing?
Alex ako sawa ye.
Alipona mkono?
Bado alipona.
Na we demi Aleki, utaniulia marafiki. Aleki in the past 2 years amevunjika mkono zote mbili.
Hey.
What type of designs are you using?
Hey, hizo ni stingo deadly deadly.
Please take care of my friend, eh?
Haya, so Alex akaniambia bado ako na beef na wewe. Na beef yenye ako nayo na wewe ni sababu ya kitu moja. Okay? Kuna msichana alikuwa ana, na uko na shida na wasichana wa Alex. Kuna msichana alikuwa anataka sometime back.
Alex alikuwa atakuwa dem.
Na wewe
Oh, I've remembered.
ndio ulikataa hiyo maneno, ulishinda hapo ukimdiscourage, ukafanya hadi akaishiwa na saiki ya kuchinja huyo dem. Sasa amekuwa akiangalia angalia hivi online, anaona ile kifaa ako like manze, udem vibe ilikuwa imejipa, nikakubali kukorogwa na Erastus.
Aha. All right.
So anakuanga bado amekula moto sana juu ya riba.
Naendelee kukula moto. I saved him.
Mbona?
Yes, nilimuokoa.
Kwa nini?
Let me tell you the story. And you are there. Utanisaidia kukumbuka. Sometime back tulikuwa Shaki. Tulikuwa tunakula nyama choma. Aleki akatuambia ni aje, kuna dem anakam.
Tukamwambia, "We tumekuzoea." Like, tumekuzoea, mlete. Ni huyu ni mgani tena? We kulikuja bonge la msichana, my brother.
Bonge la kifaa.
Msichana amevaa very expensive wig. Msichana ananuka vitu kamra kamra, vitu Lattafa. Right? Msichana na blink hivi, eyelashes inakaa. Unakumbuka ile gari ya macomic ilikuwa na mataa inateremka chuvu? Unakumbuka ile magari ilikuwa na mataa zinainuka hivi?
Yes.
Dem akiblink anafanya hivyo.
Yes.
Dem akakuja, nini nini, naangalia, nikaangalia huyu dem, nikamsorora juu chini, nini, dem ako na iPhone, nini nini, Alex hapa bado yake screen imechora Zoro. Android yake, screen imechora Zoro.
Ile
Nikajiuliza, how is Aleki doing this bana? How is Aleki doing this? Kaka hivi nikasema, ah, maybe ni hizi one touch football. Maybe hakuna kitu ingine inaendelea. So Aleki akatuambia, "Hey, my guy, by the way guys, huyu dem anaitwa hivi na hivi na hivi." But that huyu dem hakukaa sana. Alafu huyu dem alikuwa anashinda akipiga masimu. Anaenda pale kando anapiga masimu. Hiyo mimi nikaona hii unless ako na biashara or something. Those are too many calls.
Okay.
Ah, dem akasema, "Guys, nini nini mimi." Huyu dem apparently ni she's a brand. Get wana influence brands kadhaa. Akatuambia, "Guys, I have a meeting, nini, it was a nice meeting you," nini. Tukamwambia sawa. Aleki akaenda akamsindikisha, akarudi. Kurudi nikamuuliza, "Hey, Aleki, what's your plan with this girl?" Aleki akaniambia, "Mazee, huyu dem mimi nimemdedi." Ambia kudedi ni personal, but
Hapo huwezi jua.
Huwezi jua, unajua huwezi jua vile Aleki, what made him feel like that. So nikakaa hivi nikamuulizaje? Tukamuuliza. Hiyo time huko umefika, by the way. Nikauliza Aleki, now hebu nione profile hiyo dem. Kuna rafiki yangu anaitwa Bazenga, anytime profile inakuwa kwa meza, jamaa anaanzia huku chini 1990. Anaenda anaangalia dem huko picha.
Anaendanga karibu aanze kutafuta picha za dem akiwa bado in her mother's womb.
Eh, anakuja history. Ah, Aleki nani, Bazenga akafika mahali akasema, ah, nisikia amesema ah. Kamuuliza ni nini? Kumbe huyu dem ashai attend event ya F1. Yeah.
Okay.
The last one. Nakuanga wapi? This Bas.
Ya mwisho huwa Bahrain.
Alienda hiyo. Alright? Kaka hivi nikamwambia Aleki, Aleki, we F1 unachungulianga kwa TV hivi. You watch F1 on the TV.
Na ni zile site za kustream hata Hata zile
Ni za kustream. Race imeisha, race iliisha 30 minutes ago. Wewe Wewe bado unaona juu una stream yako iko lap 15.
bado wewe unaona.
Nikamwambia Aleki, stop lying to yourself.
Don't lie.
Huyu dem huwezani. Akaniambia, "Bro, wewe mazee unapenda kutu discourage. You don't utapendi kuona tukiprosper." Nikamwambia mimi sina shida bro. You as your brother. Sasa kikurambe. Nikauliza Aleki a very simple question. Huyu dem nimeona hapa kuna 13 Pro Max. My brother, you sell phones. How much is a screen ya 13 Pro Max? Kurepair, kuweka ingine.
Kurepair ikivunjika. Haitakuwa chini ya chwani.
50K.
Yes.
Sema 50,000.
Yes.
Huyu dem akiweza kuwa kwa nyumba ategwe na mende.
Wait.
What?
Ategwe na mende.
Eh. Babe, guess what? Aleki ako zile za yes. My phone is broken. I only have 10 G's. Can you have me 40 G's? Wewe vile unajua Aleki.
I need 40K urgently.
Wewe una vile unajua Aleki. Si atazima simu the whole day. Atasema, "Oh, my mother is not feeling well. That is why." But I was saving my brother. That is one. Number two. Tukaingia katika harakati ya Instagram, kuna kuwa na hii column ya kuna mahali huyu dem alikuwa ameandika outside. Right? Outside tukaingia.
Kwa zile highlights.
Wewe. Event zote ni VIP, VVIP. Kauliza Aleki,
Uko sure?
Wewe Solfest. Eh, karibu kanyagwe na stampede. Ukiwa kwa Ukiwa kwa gate karibu uvunjike spinal cord, ukiepa stampede.
Ulikuwa uko kwa gate.
Huyu dem hata ukimuuliza kama kulikuwa na chaos kwa gate, Hana idea.
Hana idea.
Alikuwa VVIP mahali amewekewa mwavuli, anasip ile drink iko na kamaua na straw inakuanga imebend hivi Na iko na ka umbrella.
Na iko na ka umbrella.
Wewe mahali huko hata huwezi dance. Juu kudance utaguza mtu mwingine na ni vita.
Mtapigana.
Huwezi hata inua simu, simu unainua hivi ndio ushoot video.
'Cause usipoweka hii shield, kuna mtu atakuwekea shield.
Usipoweka hii shield, Kuna mtu atachukua. Alright? Pia Aleki, my brother, please tafuta and I understand ile aspect ya kujiamini, but let People should stick to their level.
Kuna kujiamini na kuna kujienjoy.
Hiyo ni kujienjoy. Just stick to your level, maze. Cause number two, number three, this girl ako na gari. That time I think she had a Mazda Axela. Right? Aleki kitu alikuwa nayo ni mat ya Toyota hapo nje ya kwake ya kukanya kutoa vumbi. Ule mat yenye watu wanakanyanganga hivi.
Si at least Aleki alikuwa na nini? Na app ya Uber.
Alikuwa na app ya Uber, Little Cab, Bolt. So that is how far he had gone. Nikakamwambia hivi bro, udem hata akiweza kuambia again, babe, guess what? Aki nilikuwa natoka Ocha, it was raining, nikidrive nikagonga pothole, poop poop. Shocks zikabend, so I need to repair Auto Express. Ameniambia it will cost, let me see. Dem anaangalia, let me check, usikate. Ametumia quotation ya both, one is 12, the other one is 12, so mbili
24.
Yes. Kauliza Aleki, my brother.
Utagwesa.
Ile shock umepitia ni ile ya stima ukijaribu kuwekea watu mataa za Christmas tree ocho ukiwa umeshika supu. Hiyo ndo shock ambayo umepitia kwa maisha na shock za life. So I told Aleki, my brother, si kwa ubaya lakini stick to your level. I don't think wewe unaonaje? Mi nilimwambia ukweli. And ever since nimwambie hivyo, the current dem ako naye wameflow vizuri, dem anamuheshimu nini nini.
I think I kind of agree.
Unaelewa?
Cause nakumbuka kwa hizo highlights kulikuwa pia na tab inaitwa Globetrotting.
Wallahi, sikuona hiyo, wewe ndio uliona.
Na sasa ilikuwa na post 5.
Globetrotting.
Post 5 Dubai. Post 5 Qatar.
Sikia. Qatar.
Post 5 hizo za F1 Bahrain. Post 5 sijui New York. Zingine sijui Pattaya Thailand.
Sasa how can our friend serve my friend the only Thai anajua ni Thai.
Oh, sijui zingine
Thailand, Thai ya ukweli.
Sijui kunaitwaje Kuala Lumpur, Malaysia.
Hai.
Hey!
Best yetu anajua Kwale. Kuala Lumpur. Kwa hai?
Kwale na Lumumba.
Kwale na Lumumba ndio huyu jamaa anajua. Alafu unataka kuniambia ati sasa atatakatia udi.
Ni Kwale ama hata ni Kware.
Ni Kware, anajua Kware na Lumumba Drive. Kuala Lumpur gani? My friend, we saved you.
So nakumbuka one of the points that were made during that sitting was enyewe bro,
There are levels to this shit.
Utaitishwa holiday Dubai, hautaguess.
Chude ma understand mbona kutoka Januari hadi Julai
Bado sijatoka country.
Ati ile place umenipeleka ni kwa rally. Huko kwa jam, mavumbi.
Naivasha, kwa vumbi.
Ati hiyo ndio place umenipeleka ndio you were so proud of it. Eh? Haelewi kutoka Januari hadi Julai mbona hatujaingia hata at least hata Malindi.
Anashangaa kwani manzi, mbona hatujaenda mahali panahitaji tuingie airport?
Manze. So mi kwa hiyo disc, mi kwa mimi what I can say.
Oh, kwa hizo picha zake za globetrotting alikuwa ameweka kale ka post ka ati I think something is wrong with my legs. When I do this and this, I find myself at the airport.
Yeah, bas.
So honestly, well, Alex,
When Alex his legs, when he does like this and that, anajipatanga Abanos. Hata si airport. Abanos nje. Kwanza hata si ndani, nje.
Hata si ile kuna ile club inaitwa Airport Lounge.
Airport. Mind you, kuna post niliona udem ameandika juzi.
Hey.
No, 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 I follow her.
Oh, bado unamfollow?
Lazima niangalie.
Bro, njaa, njaa.
Lazima niangalie juu Aleki anaweza nidanganya nimuone hapo ndani.
No, no. You are hungry. Oh, unataka kuona in case Aleki apostiwe.
Apostiwe.
All right.
So kuna place, kuna quote fulani udem alikuwa ameweka ati at my age. All right? Are you listening? At my age, I don't need a man with potential. I need a man who is fully potential. Sasa Aleki is not potential. Yeah. As we speak, he's not potential.
So basically kenye unasema hii story yote ni one, Aleki aache kujam.
Ache kujam, atushukuru tulimsaidia.
Ulimsaidia.
Sio mimi peke yangu tulimsaidia. That is what, hiyo ndo kazi ya brotherhood.
And then secondly, ukuwe unaangalia kama unajiaminia Ama unajienjoy.
Ama unajienjoy. Yes, it is that simple.
Alright.
Sawa. Anaweza endelea kukasirika, but at the end of the day, hapana.
Alikuwa anajienjoy.
Because how do you tell me, eh? How do you, aya, let us assume, put yourself in his shoes, eh? How do you help out, assuming udem by the way, kulingana na kenye nilisikia hapo, anaishi Kileleshwa? Right? Kileleshwa, wewe ujue hakuna rent ya 25 60 Gs. Okay? Sema, I'm thinking, I'm trying, hypothetically speaking, udem aseme, but there's this job I was given a post-dated check, eh, that will clear on the 10th. So because my rent is due on 5th, si babe, I see, just do the necessary, then I'll refund. Oi. Alikia atatuita press conference.
But acha nikuulize. Unajua leo nimeona Abeli amepost ati we are living in a begging society.
Define. Explain.
Left, right or center. Kuna mtu anajaribu kukutoa kitu kwa mfuko. Ukienda mahali usaviwe, mwenye anakuserve anajaribu kutoa kitu kwa mfuko.
Matip.
Ukienda mahali kuna security, kuna mtu anajaribu kutoa kitu kwa mfuko.
But it's been like that.
Ukiwa tu umechill hivi na maboys wako, kuna simu unapigiwa ya kuambiwa, "Manze, niekee fare at least niende home." Ni nini hii, like what is happening as a society? Ni nini tunadu? As in, kwani Kenya tumefika place yenye watu wameamua kuishi on the back, like kuishi on the backs of others?
Mi naona imekuwa hivyo, ni vile kitambo it was not it was not profound.
Because basically what you're talking about is that even people who have means bado wanakupigia simu kukuambia, "Nifanyie, nifanyie, nipeleke, niwekee, ni"
But now what I'm saying is, even if somebody has means, let's say, hypothetically speaking, let's say this chick amepiga job. Amepiga job na payment imekuwa delayed. The first person atapigia ni nani?
Boy wake.
Boy wake. Okay? Wewe kama boy wake unafaa kukuja kurescue. Unafaa kukuja na ile siren. Wii, wii, wii.
Kama wewe pia, we payment zako zimedelay.
Hapo ndio unaongewangwa. I keep telling you these things. Let me tell you, mimi si ati nakuanga na inside. I can't say I'm the smartest man in this world, but I am in touch with reality. Okay? Hii kufall in love, mna fall huku upuzi upuzi. Eh? Ndio inafanya mtu alikuwa amevaa suti asubuhi, akirudi jioni anarudi ana makaratasi na gunia. Amechizi within a day. Asubuhi aliingia na laptop kazi 5, anarudi na gunia hivi amebeba, amefiat. Akijipulizia hivi ya fresh na hivi kwa mapua.
Lakini nikuulize, auoni ka, 'cause honestly haiwezi kuwa ati 'cause you can't sort one or two things out unagongewa.
That you go to the next. Let me tell you one thing, and this is what I am going to say as I finalize, as we close this topic. If you are a guy out there and you have a girlfriend, fiancé, ama tuseme wife. Mambo ya wife siongeleleangi because we are not at that level. Acha niseme girlfriend. And this girlfriend anakupenda vile uko. Okay? With your journey, vile journey yako life inaenda. Sawa? My brother Kimani, kama unasikia hii video na kuna kanisa kando yako, ingia saa hii, piga magoti, toa sadaka yenye uko nayo, ambia Mungu asante.
Lakini
You need to be very grateful to have such a person in this society.
But remember,
And vice versa, ngoja, and vice versa, if you ni dem, kuna chali pia yeye anakupenda vile uko, kuna hiyo journey. Pia wewe madam Ndenya Jerry, ingia kwenye Ndenya ataniua. Ingia kwenye kanisa, piga magoti, shukuru Mungu, because some of these things, hizi vitu zingine is not, see, we live by the grace of God.
Is there though a caveat to be added to that statement to say, as unashukuru Mungu, omba direction, 'cause hii patience unapewa na huyu mtu wako ni kwa muda, itaisha.
Ni kwa muda. Yes. Ambia Mungu, please
Nipe macho nione.
Look, nipe macho nione.
Ndio uone na uone opportunities na macho ya kiroho.
Macho Because lakini na mimi pia nasemanga, mtu wa kuenda ataenda. Pia msijue na pressure hapa hivi.
Oh, so si ati
Usijue tena hapa na pressure bro, umeanza all of a sudden manzi. Wewe ulisomea nini? You are a teacher, ulisomea nini? Unafunza CRE. All of a sudden umepewa pressure, unalala saa 9 ukilearn forex. Magrafu unaanza mpaka kuzisongesha hivi.
but tunaambia yangu diversify your sources of income.
Hakuna, usichizi, we lala, amka, do your thing. We can't all do the same thing.
Fanya mali, fanya diversify, but fanya zenye zinaweza fanyika.
Bana, usichizi huku in the name of pressure bana.
Usidedi.
Mazi, all of a sudden wewe nani ndangu aje Aleki, wewe tunakujua wewe ni msee wa IT, unapiganga ma design nini, lakini umepewa pressure na dame sasa mpaka Saturday unakuwa umevaa overall, unawekea watu net. Ati sasa umekuwa mtu wa kuweka wifi, umeweka AlecNet.
Si but kaa we ni mtu wa IT unaweza weka net.
Hapana, we lala, piga mboka yako, fanya udiversify, lakini pia don't diversify ati cause unapewa pressure na mtu. Do it cause you
Diversify juu uko na extra bandwidth na unataka kufanya and you want to grow and bring in more.
exactly, and you want to grow. Mahali imefika guys, mahali imefika, na hii ni ya mwisho.
Ehe. Ehe. Unakuwa pastor.
Mahali imefika,
Pastors ndio wanasemanga wanamaliza mara 300.
mahali imefika, tupatane sisi wote kwa garage.
Ehe. Ehe.
Okay?
Ehe.
Auto Express. Tuingie Auto Express sisi wote.
Ehe. Ehe.
Kila mtu aweke mtu wake cut out.
Ehe.
Yes. Kila mtu aweke mtu wake cut out. Ni unajua mahali iko. Ukitaka kuweka hapa chini ya makwapa yake, weka.
Ehe. Ehe.
Ukitaka kuweka hapa ndani ya weka. Kila mtu aweke mtu wake cut out because nobody is safe.
Sasa kuna mtu ali to upgrade kidogo recently.
Yes. Yes.
Na ningependa kumpea shout out hapa. Juu alitufanyia kitu mzuri sana.
Mwelewe naitwa nani?
Anaitwa iPhone Store KE.
By the way.
Tutaweka kale ka kitu pale chini.
Yeah.
If you need an iPhone, if you need an iPad, if you need a laptop, if you need an Apple Pencil, yeah,
A lap dance? Oh, si lap dance. Oh, hizo hakuna iPhone store.
hizo unaendea kule mahali unaendeanga. Hizo vitu zote Apple devices tutaweka jina hapa chini.
Yeah. iPhone store KE.
Mwende, wako pale Avenue House.
Hata mtu akienda huko anaulizia nani?
Anaenda anaulizia kuna Tuchi, kuna Saimo, kuna Viki.
Tuchi, Saimo, Viki.
Yes.
Saimo, na sitakuambia tena. By the time inafika Thursday my brother, nipate package kwa ofisi.
Saimo ndio bosi.
Bosi, nipate package kwa ofisi. Kitu matunda imeniangalia hivi. Mambo ya kina Edson kuniringia wako na sijui 16.
Ushasema.
Safi, mimi nipe hata 14. Sawa bro.
Ndio sasa.
Haya.
Haya.
Thank you.